Siku ya Jumatano klabu ya Yanga ilitambulisha jezi zao ambazo watatumia katika michuano ya klabu bingwa Afrika msimu huu, na maoni yakawa tofauti tofauti, kila mtu akitoa maoni yake. Sasa watu wakawa wanasubiria Simba nao watambulishe jezi zao mpya kwa ajili ya michuano hiyo ya klabu bingwa. Siku ya jana usiku, siku ya Alhamisi, Simba nao wakatambulisha jezi zao mpya. Sasa shughuli kaanzia hapa. Baada tu Simba kutambulisha jezi zao mpya ambazo watumia katika michuano ya klabu bingwa, admini wa Yanga akaposti katika ukurasa wao wa Instagram akisema kwamba usihangaike kubandua logo, njoo makao makuu ya club Jangwani ujipatie uzi mpya wa kimataifa. Unajua alibadilisha nini? Zile jezi mpya ambazo Simba walizitoa ni jezi zile zile ambazo wanatumia katika NBC Premier League. Kilichobadilika pale ni logo ya mdhamini pale mbele. Kwa hiyo Simba wao hawajabadilisha chochote zaidi ya hicho, yani hawajaleta jezi mpya. Ndio maana admini wa Yanga akawa ameposti hivi: usihangaike kubandua logo, njoo makao makuu ya klabu Jangwani ujipatie uzi mpya. Sasa admini wa Simba naye hakukaa kimya, yani hakuacha hii ipite hivi hivi, akafanya comeback. Comeback ya admini wa Simba, yeye akaposti picha ya mchezaji Abraham Morris akiwa amevaa jezi mpya ya Simba ya klabu bingwa Afrika. Akaandika, jezi pekee nchini yenye nembo rasmi ya CAF Champions League 2025 2026. Epuka kununua au kuvaa jezi mtaani ikiwa haina logo rasmi ya sasa ya CAF Champions League. Ni kosa kwa mujibu wa wenye mashindano. Sasa hapa admin kafanya comeback kwamba jezi mpya za Yanga zile za CAF Champions League wameweka logo ya zamani ya CAF Champions League. Kwa sababu CAF wamebadilisha logo ya michuano hiyo. Kwa hiyo Simba hao wameweka logo mpya, Yanga wameweka logo ya zamani. Kwa hiyo Unayaka amefanya comeback kwa namna hiyo. By the way, Yanga atakuwa dimbani kesho kucheza mechi ya klabu bingwa Afrika dhidi ya AS FAR Rabat. Mechi hiyo itachezwa katika uwanja wa Amaan Complex kule visiwani Zanzibar, na Simba wao watakuwa siku ya Jumapili watacheza dhidi ya Petro Luanda katika uwanja wa Mkapa saa 10 jioni.